Mlikesha mkajifundisha maneno, na mimi nataka tu kujua yale alifundisha mlishika, ndio nataka kujua tu, sitaki kufundisha tena, sababu alifundisha usiku. Semeni haleluya. Sababu nimesikia katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati 28, nimeshangaa sana, kama malaika ya chief na yangu alikuwa moja. Mimi wakati nimekuwa Kisumu County jana kwa kamati ya county, ndio kitabu tena nilifundisha. Haleluya. Kuna wimbo sisi Waluya ama Wanyore tunaimbanga, paline habi yabo basayanga, habi yabo basayanga, paline habi yabo basayanga, Lelia kwa Yesu mwene yababole. Lelia, haleluya, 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 kwa Yesu mwene yababo. Ah, haleluya. Mimi nimeshukuru sana Archbishop, makohani wakubwa wote wameingia nyuma yetu, karibuni. Haleluya. Kitabu ya Kumbukumbu la Torati. Wangapi walikuwa kwa kesha wakifundishwa? Beba mkono juu. Ilikuwa kuanzia ngapi? Kumbukumbu la Torati kuanzia ngapi? Ah, simama. Si amesema amekuwa kwa kesha. Mimi nataka kujua wakati alifundisha mulishika ama ilipita? Si amesema alikuwa kwa kesha. Ilikuwa ngapi?
Sikusikia.
Ilimpita. Haleluya! Ako right. Lazima useme ukweli wako, ilimpita. Nani mwingine? So unaona mikono imerudi chini. Nani mwingine alikuwa? Mama sub county. Mama sub county. Sasa mikono hakuna. Hebu simama. Ah, sio wewe. Watu wetu walisema walikuwa. Wakati nauliza maswali sasa hakuna mkono. Hebu angalia. Nani mwingine alikuwa? Haleluya! Kumbe watu wanaogopa maswali.
Watu wenye walikuwa kwa kesha hapa, simuinue mikono.
Haiwezi sababu ni maswali. Semeni haleluya! Kumbukumbu la Torati 28. Kuna conditions tatu katika hiyo kitabu ambazo huyu mwandishi alikuwa Mungu anamtumia kukumbusha watu wake maneno aliyekuwa amesema hapo mwanzo. Ndio sababu inaitwa Kumbukumbu la Torati. Alikuwa anawakumbusha tu. Haleluya. Hebu msoma asome, sababu walikuwa lakini ndio wengine iliwapita. Hebu tusomee Bishop mwenzangu. Kumbukumbu la Torati. Hiyo tu nitaguza kidogo nitoke tena, Bishop mwenzangu aguse. Yesu luongo idigalori, udigalo ritano. Yesu luongo idigalori, udigalo ritano. Mungu anakuita, unangojea nini? Soma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nikisoma bila kipaza sauti, si mnasikia?
Yeah.
Inasema Kumbukumbu la Torati 29, 28, not 29, 28.
Hey. Kuanzia hapo.
Itakuwa utakaposikia sauti kwa bidii.
Ngoja, wachia hapo. Nani alikuwa anaongea? Nasikia ni kama mtu anaongea, anaambia watu itakuwa wewe wakati utakaposikia sauti kwa bidii. Nani alikuwa anawaambia? Yes. Moses. Musa ndio Mungu alitumia akaambia nenda ukaambie wana wa wapi, wana wa wapi? Tuko class. Sihubiri.
You have to cut up your hand na unajibu maswali. Hey, sihubiri ni class. Musa alikuwa anaongea na Mungu kila wakati. Mungu akitaka kuambia wana wa Israeli maneno, alikuwa anapitia kwa Musa kuwaambia, nenda ukaambie wana wa Israeli, mimi Mwenyezi Mungu ninasema. Haleluya! Musa akawaambia wana wa Israeli namna gani, Bishop?
Kutunza kufanya maagizo yake yote.
Ngoja, jambo la kwanza, the first condition ilikuwa gani? Mhubiri, simama tu.
Ilikuwa kutunza.
Ya kwanza, the first condition. Rudia hiyo. Nataka msikie vizuri, condition ya kwanza ilikuwa gani?
Kutunza.
Anza, anza. Anza mwanzo.
Bwana itakuwa utakaposikia sauti.
Ngoja, ngoja. The first thing ni kufanya nini? Kusikia. Mpaka usikie kabisa. Condition ya kwanza ya Mungu alipeana ilikuwa ni nini? Ni kufanya nini? Kusikia. Unajua wengine tunaweza kuwa hapa, si ulisikia wengine walikuwa kwa kesha, lakini ilifanya nini? Hawakusikia. That's the first condition you must do. First of all, to listen. Ah, hallelujah.
Amen.
Ehe, endelea.
Ya pili ni kutunza,
Kuyatunza yale ambayo umesikia, uyatunze. Kwa Kiingereza ni kusema nini? To implement or to do what? Hallelujah.
to implement.
To do what?
To implement.
To implement. First of all, you have to hear. Second, you implement. Ile umesikia. Hallelujah. Ya tatu?
Hiyo ni maagizo yake yote ni kuagizao leo.
Ehe. Ngoja. Ya tatu? Ya tatu?
Ni maagizo.
Sio maagizo. Rudia. Sio maagizo.
Wacha nirudie hapo.
I want to follow. Mimi nafuatanga neno kabisa vile mwandishi aliinterpret.
Kutunza kuyafanya maagizo yake yote.
Ehe. Bas. Ni nini?
Kuyatunza, kuyafanya maagizo yake yote.
Ehe, yes.
Kutunza kuyafanya hayo maagizo yote.
Ameanguka. Wewe mwenyewe msiseme. Yes.
Kuyatunza.
Kufanya. Umeanguka. Mwingine? Yes. Simama. Kuyatunza. Ai, tunaangukia wapi? Mwingine ana majibu tofauti.
Maagizo yake.
Ah, haleluya.
Amen.
Kuyafanya maagizo yake yote. Sasa ukisema tu kuyafanya, atafanya mengine na mengine atawa. So mpaka uweke lile neno yote.
Yote.
Si kuna wengine wakiagizwa maneno wanafanya nusu au wanafanyanga yote. So hata kuwa amefuata the condition number 3, ni maagizo yale yote ili umepatiwa. Haleluya.
Amen. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
Eh. Ngojea hapo. Chief Minister ametuambia vizuri. Na hata wakati nilipokuwa nafundisha jana kule Kisumu, niliambia watu wa Kisumu, msiwe mnadanganya watu ati tuende baraka. Si siku ya baraka watu wote wanakujanga. Hata yule hakujangi kanisa, hata yule amemaliza mwaka, hata yule.
Anakuja siku hiyo. Anakuja siku hiyo. Hajatoa anakuja.
Haleluya! Bishop ndiye amesema, sio mimi. Haleluya! Wengine tunadanganywa twende tupate baraka, na hali wewe hujatimiza yale maagizo ambao huyu Musa aliambiwa, nenda uambie wana wa Israeli wasikie, watii na kuyatunza yote. Uliza mwenzako, wewe umefanya hivyo? Uliza. Muulize, mbona muulize, wewe umefanya hivyo? Haleluya! Sababu wewe umekuja kupokea baraka, inatakana uwe umetimiza those conditions. Haleluya. Najaribu kusema nini? Jana tulifundishwa jinsi yafaa tupokee baraka siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Tulisikia siku ya leo Tunataka tu implement, tutii na kuyatunza yote ambayo tulifundishwa na chief na viongozi wa county na viongozi wa assembly. Semeni haleluya. Nikaambia wale watu wangu, sio ninyi, msiseme bishop alikuwa anasema nini. Wale usidanganywe. Sasa baraka imekuja, twende baraka, na hujasikia au hujatii na utatunza. Utakuta umewekewa mafuta ya baraka, lakini haitakuwa mafuta ya baraka, labda itakuwa tu mafuta ya kujipaka ung'are, labda hukujipaka mafuta asubuhi, itakuwa kama hiyo. Haleluya! Ni lazima niwaambie ukweli.
Toke huko, toke huko, nataka hiyo gari kuja hapa. Bishop, toka hapa. Toka hapa. Songe huko.
Na mjue muko live. Muko live kwa YouTube. Muko live. Muko live.
Roho yako, fungua moyo wako, tumkaribishe baba. Baba karibu, baba karibu, baba karibu ndani ya hekalu ya Bwana. Baba karibu, karibu sana, karibu sana. Anaongozwa na viongozi, Bishop wetu wa Vihiga, Chief Minister wa eneo ambaye ndio Mhaya, kwa ikiwa pamoja nje, wote wafuasi wa headquarter yetu yote wako ambao wamefuata mfalme wetu. Asante sana kwa hayo makaribisho, asante sana kwa kwaya, asante sana kwa wote ambao umeingia, asante sana kwa wote ambao umetulia, asante sana kwa wote ambao mmepatiana heshima lenu, asante sana kwa kwaya, asante sana, asante sana. Hiyo tunakaribisha mfalme leo, wakaribisha amani ya furaha na shangwe, wakaribisha amani ya vigelegele. Asante sana, asante sana, asante sana kwaya. Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wote ambao wamefika, tunajua sasa roho zetu zimetulia kwa sababu mgeni mheshimiwa ambao akiwa ni baba wetu askofu mkuu wa Nineve, akiwa ni Profesa John Mweresa Kivuli tu pamoja na ko daktari Mwegaladisi Ritadi Archbishop Uganda, directors wote makoani na mkutano wote tena mrembe mwezi mrembe tena. Basi nafikiri tulikuwa tuko kwa mafundisho tukisubiri hao waingie. Kwa hivyo wacha nichukue hii kipaza sauti nikarudishie viongozi ambao ni wa eneo ili wakaweze kuendelea na ibada na kutuelekeza penye tunaenda. Karibuni.
Thank you.
Pia watatupatia maombi ya kuingia ndio tuendelee.
Na tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, Mungu aishiye milele. E Bwana, tunakushukuru, tunakuabudu kwa sababu wewe ni mpendwa. Bwana, umetuongoza, tumeingia katikati ya kundi hili. Tunapoingia katika kundi hili, Bwana Yesu Kristo, tujumuishe tuwe kitu kimoja. Na kazi ambayo naenda kutenda, Bwana Yesu Kristo, ibarikie na ubariki watu wako. E Bwana, tunapokaa ukae pamoja nasi, na ni kwa ajili ya Yesu Bwana mkombozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha wageni wapate kukaa shaka na watu wasitoke nje. Tafadhali msitoke nje, mkutano ni wa headquarter, msitoke nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Askofu mkuu wa Nineve, His Grace the Archbishop of Nineveh, Professor John Mweresa Kivuli II, and co the Archbishop Daktari Gladys Mweresa, as directors wa makuhani, SPA na viongozi wengine, hamjambo wote, mjambo furaha. Waumini wote na wageni wote kutoka tabaka mbalimbali na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano tunataka tuende kama umeme kwa sababu ya masaa. Haleluya. Kwa hivyo tunataka kuanza hivi because Archbishop tulikuwa tumeenda as far, sasa tunataka tuende kwa introduction, alafu tupatie kazi huyu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi hii wacha nimkaribishe the Chief Minister wa Emuhaya ili apate kuongoza hiyo kipindi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu mno niweze kuheshimu madhabahu ambayo imekaliwa na Profesa John Mweresa Kivuli wa pili, mama wetu Daktari Gladys Mweresa, viongozi wa makuhani, maaskofu ambao mko mahali hapa, chief ministers, viongozi wote kwa wamama, vijana na wazee, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao mko na furaha siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba nataka tuchukue muda mfupi zaidi kwa sababu tumeongoja hii baraka kwa hamu na gamu, si ndio? Ili tuweze kumpatia baba wetu askofu mkuu profesa aweze kunena na sisi na aweze kutubariki, tupeleke hizi baraka nyumbani kwa wakati ambao ni mzuri. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningeomba mwimbaji atuimbie wimbo mmoja wa kufungua ibada ya siku ya leo na aimbe kwa ufupi. Mwimbaji, mara ya kwanza mwimbaji,
Haleluya. Haleluya.
uimbe kama unaniangalia, usifunike macho.
Haleluya. Yabo barangwa na roho.
Chukue ngoma.
Bali yabo barangwa na roho. Yabo barangwa na roho.
Jina la Yesu Kristo naomba tukiamini.
Asante, tuketi. Basi Bwana asifiwe. Ya, nilikuwa nimesema nataka tukimbie zile nyimbo za relay ya kupokezana vijiti. Kwa hiyo mwalimu wa Sunday ameniambia na watoto hapa wasiposema shairi moja kwa askofu wetu profesa itakuwa ni dhambi kwangu. Kwa hiyo tafadhali kwa heshima tu nawapa shairi moja. Moja tu. Tunawashawasha kwa sababu ya baraka. Hata mimi sikutaka kuongea, nilikuwa nataka tu nikuje, ninyenyekee, nipate baraka zangu, nikimbize nyumbani. Na wewe je? Bwana asifiwe.
Watoto wangu karibu. Haraka haraka. Haraka haraka. Sasa. Kwanza mashairi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Olga Hoka na niko na shairi. Aha, ni Olga Hoka kutoka Emmukolla Assembly. Niko tayari kuwakariria shairi lenye mada chunga usilaniwe na Jeremiah Shitumbi. Makinikeni. Nyumbani waropokwa, wasema bila kujali, umejifanya mkubwa, wazazio huwajali. Ukawasema wakasema, wameibika kila mahali. Nyenyekea mwenzangu, nyenyekea, nyenyekea usilaniwe. Viongozi ulowasema mambo mengi ya uongo, kwa shida uwatuma kufanya yao mipango. Umesahau kiliyosema, laana zote ni zake. Nyenyekea mwenzangu, nyenyekea, nyenyekea usilaniwe. Kanisa umeliharibu kwa zako tabia mbaya, umenitia aibu kwa wengi wako mbaya. Aibu, aibu, aibu imeleta sura mbaya. Nyenyekea mwenzangu, nyenyekea, nyenyekea usilaniwe. Wengi tumelaaniwa kwa kukosa heshima, twadhani tuko sawa, kumbe tumezama. Tuombe kusamehewa kwa yote tuliyosema. Nyenyekea mwenzangu, nyenyekea, nyenyekea usilaniwe.
Mwingine ako na memory verse.
Praise God. Praise God again. My name is Nelly Mende from African Israel in Heaven Church, Emmukolla Assembly, ready to present to you a memory verse coming from the book of Psalms 125 verse 1, and it says, "Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken, never be moved." Thank you.
Haraka haraka tu. Mtoto wangu uko wapi? Kuja. Wengine wasimame tu niwasamea. Sema.
Majina naitwa Lovely Fanis na niko na memory verse juu
Sema ya baba na mama upeleke shule. Sema haraka.
ya baba na mama. Baba na mama, peleke shuleni nijue kusoma na pia kuandika. Baba yangu ni mzee, ajui kusoma. Barua ikija mbio mbio kwa jirani, jirani akilalamika eti amechoka. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa na watoto wangu wawili wako na wimbo yenye unaosema unapotenda mema unajifanyia mwenyewe, mazuri mabaya tena ni wewe mwenyewe. Karibuni watoto wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Phyllis Oyela pamoja na Francis Omsikoya. Tuko na wimbo. Hii wimbo inatufunza ukitenda mema unajitendea mwenyewe.
Ukitenda maovu unajitendea mwenyewe. Hadithi, hadithi njoo, hadithi njoo, hadithi njoo, njoo. Na bwana mmoja wa kitaa alipenda kuomba chakula kwa mama fulani, mama fulani. Oh, siku moja yule mama alipanga amtilie sumu yule wazimu, akila afe aondoke kabisa. Kule njiani alipokutana na watoto wa yule mama, akawagawania kile chakula, watoto wake wakala wakafa, yule wazimu akabaki mzima, ishara kwamba unayoyatenda unajitendea mwenyewe. Watoto wake wakala wakafa, yule wazimu akabaki mzima, ishara kwamba unayoyatenda unajitendea mwenyewe. Ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda maovu unajitendea mwenyewe. Ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda maovu unajitendea mwenyewe. Salimia mwenzako, pesa huisha, gari hupata pancha, hivi ni vitu vya dunia. Oh, hichi kidole unachowanyoshea watu, vingine hivi nitajinyoshea mwenyewe. Ah, hichi kidole unachowanyoshea watu, vingine hivi nitajinyoshea mwenyewe. Ah, wanaozungumza nao juu ya wengine jamani, oh, wanaozungumza nao juu yangu mimi, wanaozungumza nao juu ya wengine jamani, oh, wanaozungumza nao juu yangu mimi. Tenda mema, ondoka uende, aliona chuki na wewe mpende, kwa sababu unayoyatenda unajitendea mwenyewe. Ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda maovu unajitendea mwenyewe. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ni Priscilla David, mwalimu wa Sunday School. Hao watoto wengine mtanisamea, masaa imeenda, siku ingine mtasema.
Asante, tuwapigie makofi matatu. Moja. Halo. Moja, mbili, tatu. Jamani, nisikie kelele. Okay, asante. Profesa amesema kama unataka tuongee mambo mengi ni sisi wenyewe. Na tukitaka yeye kwa programu yake straight moja kwa moja tukue kwa ufupi. Kwa hivyo pastors ambao mko hapa, tafadhali kwa heshima tu, jina na assembly yako. Sitaki Bwana asifiwe. Pastors, mara ya kwanza pastors. Pastors mmekuja mbele hapa, hata tutakuwa tunajifunza, tunakuja hapa tunainama tu hivi na tunaenda. Pastors, tutakuwa mwisho. Pastors, jina na assembly yako tuone. Jina na assembly.
Pastor Jane Maya, Ebufiti Assembly.
Asante.
Barikiwe.
Pastor John Oyoti, Ebsirati Assembly.
Pastor David Ominga, Emunichi Assembly.
Pastor Edward Khasakhala, Imbitsi Assembly. Moses Haduli, Chief Stroke Sirilio Assembly.
Damarondiso Kapenguria, Luanda Sub County. Mary Amuli, M1 Assembly.
Asante pastor ambaye ametualika siku hii ya leo hapa, nampa dakika 2 kwa sababu hapa tuko kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Baba wetu Profesa, mama daktari na makuhani wetu na wote ambao wamekalia madhabahu, niwasalimie katika jina la Yesu. Mlembe wote, mlembe tena, mlembe ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wetu kwa mjumla, youth, watoto wote, niwasalimie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlembe ya baraka, mlembe ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu ni mwema. Hii siku ilikuwa mbali kwetu, tulingojea sana, tulingojea sana na tukaomba Mungu, na Mungu wa Israeli ni mwema na ni mzuri sana, kwa sababu amefanya tumeona siku ya leo. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimepatiwa second, wacha niwakaribishe viongozi, ofisi yangu ya assembly, ofisi yangu ya assembly pamoja na kamati iliyofanya sisi wote Kuwe hapa siku ya leo. Karibu sana. Ningekuwa naongea na mnasimama haraka. Ofisi ya pastor ya assembly na kamati iliyofanya tuwe hapa siku ya leo. Karibu. Mlembe tu na kazi yenye anafanya kwa assembly.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina Esther Njite, karani wa Mama Assembly.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu askofu na wote. Mrembe, mirembe. Mirembe wote. Kwa majina Priscilla David Kazina wa hii kanisa.
Tunamsalimia mchambo na mchambo tena. Niko mgonjwa ndio maana naongea polepole. Mi kwa majina ni Rose Gesare nikiwa hospitality.
Bwana asifiwe. Haleluya. Baba wetu askofu na mama na afisi yote ya Nineve na makuhani, tusalamiane jambo. Jambo. Jambo ya baraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Mirembe, mirembe. Mirembe sana. Mirembe ya baraka. Kwa majina naitwa Priska Komba nikiwa General Secretary wa Emmukola Assembly. Karibuni nyinyi wote.
Baba wetu askofu mkuu, co archbishop, makuhani wote, chief ministers na wote ambao wamekaa madhabahuni, wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Haleluya. Haleluya. Viongozi wa mama, pastors, mkutano wote kwa jumla, salimiana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina muite Jane Nganyi, Director Women, Mwaya Emmukola Assembly, na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bishop wetu na daktari wetu na viongozi wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mumefurahi na nani? Kwa majina yangu ni Grace Lilova nikiwa mwanakamati. Mubarikiwe.
Bwana asifiwe. Haleluya. Baba yetu askofu mkuu, makuhani wote ambao wamekaa katika madhabahu, watumishi wa Bwana, msalimiani katika jina la Bwana. Mjambo. Jambo tena. Haleluya. Wote ambao wameingia katika kupokea baraka siku ya leo, msalimiane katika jina la Yesu Kristo. Mjambo. Jambo tena. Kwa majina naitwa Jacob Isiche, nikiwa evangelist. Barikiwe sana.
Haleluya. Haleluya. Madhabahu yote kwa jumla chini ya maaskofu wetu na wasalimia mlembe. Mlembe tena. Mkutano wote kwa jumla, habari zenu? Salamu za baraka. Mimi naitwa Joram Njite, huwa nasaidia karani wa music. Tena tumesaidiana hii kamati. Hao wenye wanatoka hao wote tumekuwa kamati moja. Tushukuru Mungu, kazi yetu imefanya nini? Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Profesa, daktari na wale wote ambao kwa madhabahu na wasalimu hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Wote kwa jumla, wamama, wazee na vijana, na wasalimu hamjambo. Jambo ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni David Luka Okinda. Mimi ni music director Emmukola Assembly, Media and Communication Emuhaya Sub County. Mbarikiwe.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi askofu wetu, makuhani wote na wageni wote wale wametembelea siku ya leo, amjambo. Amjambo tena. Basi wageni wetu wa siku ya leo wale wametembelea sisi Emmukola, milembe mwesi, milembe hadi, milembe je baraka. Mimi niko na furaha kubwa sana siku ya leo kwa sababu hii kazi ni ngumu. Kama mwesi kana mikono mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesema ni asante wageni wote wamefika Emmukola. Karibuni sana. Ikiwa samasi wa hii assembly, Mungu ambariki sana.
Ubwali wesalisi na mama dokta na makuhani kosi, habari yenu bwile bosi. Libukana Yosi chile khukhonya mukundano kuno na nindi omusakhulu welibukana lyemukola olindanga abana babakhalola aba. Mulembe bosi, mulembe khandi nina wamanyakho imukika omukhono nangwa Josephat Mbinyo. Nyasaye amulinde.
Bwana Yesu asifiwe. Askofu wetu Daktari Profesa Mama, makuhani wote, retired Bishop wa Uganda na kaunti wote, msiese bosi, mlembe bosi, mlembe gandi. Na Bwana Yesu asifiwe. Libukana lyosi nende abacheni befwe tabaka mbalimbali, osesa ni mlembe bosi, milembe chobusangali, milembe che baraka. Na Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa hapa Mukola ni ujenzi na maendeleo katika assembly yetu ya Mukola. Mubarikiwe.
Bwana apewe sifa. Archbishop wa Nineve, ko Mama Gladys Daktari, SPA na SDAD wa makuhani na wote ambao tumefika, mlembe wote, mlembe tena, jambo. Mkutano wa siku ya leo, wageni kutoka mbalimbali na wenyeji, mlembe boss, mlembe tena, mlembe ya Yesu. Mimi ni memba wa komiti. Mbarikiwe, Amuli Timothy.
Daktari, Profesa, makuhani, bishops, na msalimu kwa jina la Yesu. Mrembe, mrembe, mrembe. Kanisa kwa jumla na msalimu kwa jina la Yesu. Mrembe, mrembe, mrembe. Uko na furaha? Uko na furaha ya baraka? Ulipata baraka mwaka gani? 2018. Miaka ngapi imeisha? Umepata ingine leo. Mimi sina mengi. Mimi naitwa Lukas Amuli Obai, nikiwa organizing secretary wa hii kanisa Mukola. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Baba wetu mpendwa, mama daktari, baba profesa na archbishop wetu wa Tanzania, mkubwa wa makuhani wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Jambo nyote. Jambo ya furaha, jambo ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wote kwa jumla, wale wametoka kwa sub county yetu mbili kuja kwa hii assembly yetu ya Mukola, na wasalimu katika jina la Yesu. Jambo nyote. Jambo ya furaha. Jambo ya baraka. Basi kwa hii nafasi, baba, unisamehe niongee kwa maneno mawili. Leo ni siku ya kushukuru kwa maombi. Baba, ile ulituombea wakati tulikuwa kwa ile nyumba ya matope pale, wakati ulikuja matanga ya dada ya Bwana, na ukaomba, nikuonyesha matifali kama imekaa pale miaka mingi, nikasema baba, utuombee kwa hii matifali. Baba, uliomba maombi pale, pesa ilitoka tukajenga hii kanisa. Sisi wengine hatujui, lakini najua ni ile maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulikuja kufungua hii kanisa yetu, ilikuwa wakati ya kiangazi. Baba, ulifanyia mkutano pale, na ulipomaliza mahubiri ukaanza msafara ya kufungua hii kanisa. Baba, mvua ilianza kufuata, kufungua tu mlango, na mvua ikanyesha nyingi zaidi, na ukaomba maombi kwa hii kanisa, ukasema Mungu alete washiriki kwa hii kanisa. Baba, washiriki wameingia kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale unaona wanasalamia hapa kama huyo evangelist ni wale wameingia. Sijui kuna mama mmoja kutoka Maragoli, naye Mungu alitupea juzi. Mama, utasimama baba akuoneko. Yes, baba huyo ni msichana wetu wa Maragoli, na yeye tena ndiye zawadi, niseme ni samaki kubwa ambaye Mungu ametupea juzi. Haleluya. Mama salamia.
Mirembe mwesi.
Mlea.
Mirembe, mirembe.
Mlea.
Jambo ya furaha.
Jambo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waumini wote nawasalimia katika jina la Bwana. Hamjambo wote?
Jambo.
Hamjambo.
Naitwa Mary Otimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Barikiwe wote.
Asante sana baba, hata Mungu ametubariki.
Katoke Mangalia.
Mungu ametubariki tena, tuko na Mkikuyu. Tuko na Mkikuyu wetu tena kutoka mbali. Tena hapa hapa sitamsimamisha, lakini niseme tu Mungu ametuletea washiriki wale wakubwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha kubwa. Mungu abariki. Kwa majina ni Kuhani John Etole. Ni mimi tena nilikuwa nasukuma hii baraka ili baba akanyage hapa. Asante sana. Karibu baba.
Baba wetu askofu pamoja na mama wetu na afisi yote makuhani na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Jambo ya furaha, jambo ya baraka. Mkutano wote tusalamieni kwa jina la Yesu. Hamjambo. Jambo tena. Jambo. Kwa majina waniite Koani Rebecca Ongachi, nikiwa mwanakamati wa Emmukolla Assembly.
Asante. Semeni haleluya. Baba Askofu, hawa ndio watu ambao wanafanya nao kazi kwa hii assembly, na nikikuja hapa waliniambia nitembelee washiriki, nikawaambia mkipenda uacha tupate baraka, Baba Askofu akuja niwekee mafuta, ndiposa nikitembea humu ndani ndani nikiombea wagonjwa wapone. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba wetu, utanisamea kidogo niongee jambo moja. Nilisikia ama nimesikia wakitangaza kwa redio wakisema kuanzia sasa African Israel Nineveh Church iko chini ya Askofu John Mweresa Kivuli tu. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilifurahi sana mpaka nikaanza kucheka kwa nyumba, mpaka nikafika kwa nyumba, mama akakasirika, kuna mama anasema yeye ni sana. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja nikakumbuka tulikuwa Nineve, vita ikaanza huko, tukiwa huko Mungu wa Israeli wengine alitufunika na damu yake takatifu. Kutoka Nineve nikakuja Mahwenje, nikapata Mahwenje tena vita iko. Moses naye anasema hakuna mwanamke kuingia hapa. Sema haleluya. Haya, nikaambia mzee kwani watu Mbandu kumewaka, tutafanya nini? Sema haleluya. Kwani Banda kaniambia kaa ngumu, tuko nyuma yako. Sema haleluya. Nikakaa ngumu, kwani Mbandu akanishika mkono, wakina Ugonji wote, Etole wote wakanishika mkono, na watoto wetu wote wa Bunyore. Sema haleluya. Wakatushika mkono, na tukaenda mpaka kwa polisi, tukawapeleka ripoti huko, na Mbanda kaniambia, ambia sekretari wako apatie pastors wote wa Bunyore. Nilikuwa niko chief minister Mahwenje. Akaniambia ambia your secretary ape Mbandu ndio aliniambia apeane kwa mapasta wote wa Bunyore message, tukutanie Rwanda hiyo siku ya mkutano wa chief minister, sisi wote twende tuingie hapo. Semeni haleluya. Watu wa Bunyore wote walitoka, hata watoto wote walitoka. Mapasta nasema ni asante kwa wito wenu. Semeni haleluya. Tulitoka Rwanda wa jamani, hakika kama tume gwaridi nao nyeupe, nguo nao ni nyeupe, tunaangalia tunaenda Emmakwenje. Semeni haleluya. Tukafika Emmakwenje tukapata Amos nani Moses ndio Moses naye ndio huyo amesimama, na polisi nao ndio na hao na ngoma nao ndio hiyo, bendera nazo ndio hizo. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaingia Mahwenje, polisi wakasema stop. Semeni haleluya. Na ngoma ikasimama na wakasema tunataka tujue nani mchungaji wa hapa. Nikasema ndio mimi niko hapa. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema leta barua ya uchungaji. Nikakatoa kitambulisho. Wakasema sitaki kitambulisho, nataka barua. Nikasema mimi ni mwana Kenya, kitambulisho ndio hii. Haya, barua ndio hii ya African Israel Nineveh Church. Mimi ni member wa African Israel Nineveh Church. Barua ndio hii. Na nikatoa tena ya uchungaji kwa sababu bado alikuwa ameniambia nibebe. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Asante Pastor.
Sema haleluya.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tu. Alafu kutoka Mahwenje nikaenda nyumbani nikapata tena Kaka ndio assembly yangu. Nikasema nitafanya nini? Nitafanya nini? Nikaangalia nikapata wameenda kuchukua title deed. Nikasema leo sasa nitakuwa nikiingia wapi? Nikaenda kwa Dibora Municha. Nikauliza Dibora, nani yako na barua? Dibora kaniambia ni Evelyn. Nikakimbia kwa Evelyn. Nikamwambia wewe uko nazo, akaniambia ndio.
Asante Pastor. Thank you. Pastor, asante.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Weka break.
Barikiwe sana.
Hey. Hey. Mako, mako, mako. Tumpigie makofi. Asante. Bwana asifiwe. Hao ndio wenye ugeni. Nimejaribu nizuie, nimejaribu nizuie, nimetembea kidogo na msikino lakini hey.
Saa 3 kamili nakhunyola khurera kwori okhwicha mujunction liambu omwiswahili wosi webunyole ne pasta nabulekho ebendera namundole.
Asante. Chief Ministers ambao wako.
Basi Askofu Mkuu wa Nineve Profesa John Mweresa Kivuli wa pili, mama wetu Daktari Mama Gladys, Bishop Emeritus, Bishop Mbandu, TSA, AD Priesthood Formation, na wote viongozi, hamjambo? Hamjambo tena. Wosi mulembe, mulembe handi kuichira nokhola sina kwenye mafura, si ndio? Na tuko hapa na yule ambaye Mungu aliteua kwa nyumba ya ukohani kutubariki, naye ni profesa. Hajatuonyesha mwingine, bado yeye ndiye ameshikilia mafuta ya kubariki, na ndio maana tuko hapa, au sio? Si namna hiyo? Aki bora hosalingana elala. Uongozi wa African Eastern Nineveh Church hakuna wakati umetolewa kwa askofu wetu mkuu. Kuna watu tu kwa masomo yao kidogo walijaribu kupindua, lakini wakagonga mwamba. So amebaki kuwa kiongozi wetu hadi leo, lakini amepitia mambo mengi ambayo nyinyi mnajua, nyumba yake kuchomwa, watu kuuawa kwa boma na mengine mengi. Na wakati wa hiyo vita mimi nilikuwa naongea na askofu sana, sababu alikuwa amenipa jukumu la kuongoza Nairobi. So most of the time tungeongea na yeye, ikiwa na maana kule Nairobi ndio kulikuwa na wale maengineers wa kile kikundi. Na nilikuwa najaribu, japo kuwa mimi ni mdogo, lakini nilikuwa namuhimiza all the time. Anajua tukiongea nilikuwa namuhimiza, mimi pia nikiregea alikuwa ananihimiza, niambie Stika, kaza, tutashinda hii vita. Siku moja tukiwa Moscow, baba askofu mkuu, Moscow Kisumu, kwa mkutano ya mashujaa, nilisema kwamba askofu, tuko nyuma yako na mbele ni mbele, sisi tunajua wewe, na hii kitu hakuna kuacha, tunaachia mtu mwingine. Na nikasema ukiacha nitachukua. Sasa kuna baadhi ya watu walipindua, akasema mimi nataka kuchukua kiti ya askofu mkuu. Nadhani haikuwa hivyo. Nilikuwa najaribu tu kumweka nguvu, kwa sababu ile vita alipitia, hata kama ni wewe ungeinua mikono. So kuanzia leo msiseme ati Stika alikuwa anataka kuchukua kiti ya askofu. Kwanza hapa Bunyore kuna watu husema hivyo. Oh, ya bora Kisumu, ya bora Kisumu. Mimi sikumaanisha hivyo, tafadhali. Mimi najua hata kwa mamlaka ya Israeli siwezi fika hapo. Labda tu hapa mahali nimefika, yeye mwenyewe Roho wa Bwana akinena na yeye anisogezeko kidogo, ni hivyo. Lakini pande hiyo nyingine ya kubeba hii fimbo huko iko na nguvu mingi, ile mimi siwezi. Kwa hivyo kuanzia leo mumbere mba si mumbere. Abantu ba Luanda balikho yabakige mikono. Luanda sub county, Luanda sub county. Yes. Akwenya ushirikiano kwa karibu nende chief minister wa Sianje huyu asi wa bishop wefu wa county. Nanga Bishop Harrison Estika Alfred ni the chief minister wa Luanda sub county. Nyasaye abakasi.
Basi Bwana asifiwe. Mimi nataka nitoe shukrani zangu kwa watu wa Emmukola Assembly Pamoja na watu wa Emuhaya Sub County kwa kazi nzuri ambayo mmefanya kuja kuunga watu wa Emmukola mkono. Tumekuwa na mambo mengi usiku, sitaki kuchukua mambo mengi zaidi, nataka nielekeze mahali pengine. Majina yangu naitwa Bishop Francis Kulali, lakini naongoza Emuhaya Sub County kama Chief Minister. Mmenielewa? Kufikia mahali pale, waje tupeleke kijiti kwa County Bishop, naye ajue mahali penye atapeleka. Mungu awabariki.
Baba Askofu wetu, Profesa, Mama Daktari.
Bwana asifiwe. Niongee chini ya County Bishop. Na jinsi Moses nani mhubiri wetu amesema mambo ya Jumamosi tarehe 8, ninaomba tujitokeze kwa wingi mno, maana mahali penye profesa atakuwa ni lazima tukue mahali pale kwa wingi tukaweze kumlaki. Katika hiyo sub county ya Emuhaya tuko na mshiriki wetu ambaye ni huyu, simama baba kuone. Tunaenda kumsaidia kusindikiza baba yake. Kwa hivyo tufike kwa wingi. Mimi najua keep time. Saa 3 nitakuwa mahali pale. Mtanipata mahali pale. Mungu awabariki.
Kwa hivyo Profesa ambaye ni High Priest Archbishop wa Nineve, mama wetu daktari, na makuhani wote, na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Amjambo, jambo tena. Waumini wote ambao tumefika katika baraka ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Fanyako mkono hivi, sema amen. Ambia mwenzako karibu, karibu kwa baraka ya leo. Kwa sababu hatutaki mambo mengi, mimi nataka nibarikiwe leo. Mimi ndio mshiriki namba 1 wa Emmukola Assembly. Bishop mwenzangu wa Bungoma, karibu.
Hii mambo imekuwa matamu sana, wacha nisiongeze mengine leo. Wacha niheshimu madhabahu ikiwa na baba yetu askofu mkuu, wote ambao wamekala mrembe mwesi, mrembe hana. Bwana Yesu asifiwe. Bose haleluya. Bose pe aberechere mabali tero kuyuleka be mrembe mwesi. Abayenganga bulayi mrembe mwesi. Basi mtakulanga chakumera ni Right Reverend Livingstone Bumbe Osieko, nikiwa Bishop wa Bungoma County. Mubarikiwe.
Nina mwenzangu wa Kisumu, karibu.
Go, just wave. Mama wave.
Madhabahu yetu yaliyokaliwa na baba askofu na mama yetu, na msalimu kwa jina la Yesu. Mrembe, mrembe tena, mrembe ya baraka. Kanisa lote kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Catherine Mia nikiwa co-bishop Kisumu County. Mbarikiwe.
Right Reverend Paul Sikobe. Nindi omurumihi mwitokho lya Kisumu. Nyasaye abe ninenyu.
Nafikiria mimi sina mengi. Nataka kuwakumbusha tu yale ambayo tuko na Bishop wa Nairobi ambaye ni profesa, ako mahali hapa. Tumpigie makofi. Mmesikia wenzangu wakisema, hebu simama kidogo bwana Kulali, bwana Stika. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni bishops, lakini ni vile hawajatuna hizo counties za kwenda. Amen. So ukisikia alisema ni bishop Kulali, anangoja sub county ya Emuhaya, ako right. Tumpigie makofi. Akisema ni Bishop Estika, anatungojea sub county ya Luanda sub county. Tumpigie makofi. Asante sana. Vile amenena, Jumamosi tutakuwa hapa, tuende tumsindikishe ndugu, asindikishe mzazi wake, tukuje kwa fijo, nderemo, vigelegele, shangwe, tumchezee Yesu, ndio viwete wengine kama sisi tuchezee ndani. Mkipiga ngoma mzuri, viwete wengine kama sisi tutacheza ndani kama watu wazima. Amen. Haleluya. Sisi wenyewe tunang'ara. Kuna ujumbe tunatoa ndogo ndogo, pastors. Hatutaki kukumbuka hiyo maneno, yamepitwa na wakati.
Amen. Kilichoko sasa tusimame na boma lile la profesa akae profesa. Haleluya. So mmeona kuna ujumbe natoa kama SA wa development, na mimi ni county bishop wa Vihiga. Mkiniangusha kaunti zingine zitaniangusha, mkiniinua kaunti zingine zitaniinua. Mabati tuko nayo kidogo, kuna wale wanatusupport. Nataka tu ile 3000 kila Jumapili pastor anatoa shilingi 500. Kufika tarehe 28 utakuwa umefikisha 3000. Amen. Tarehe 30 ni harambee. Nusu yako, nusu tutumie Nineve. Hiyo nyumba ya profesa iwe smart. Wangapi wanataka ikuwe smart? Mungu wa amani awabariki. Naitwa Right Reverend Francis Azuma. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Kufikia hapo mimi nataka niende tu straight. Bwana PSA head. Karibu ndugu yangu.
Tuwapigie makofi. Asanteni, asanteni sana, asanteni sana. Baba Profesa, mama wetu daktari, makohani wote na viongozi Bishop County, hamjambo wote. Jambo za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wote, mjambo wote. Ana za Yesu. Peperusha bendera. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumetoka headquarter. Huwa nataka tufuate instruction. Unapoambiwa sema jina tu, unasema jina. Ama unapoambiwa omba, usiweke wimbo tena. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kitu ambacho tunataka muwe mkifuata program. Viongozi mfundishe, viongozi wengine kitu wafuate tu kitu ambacho wanaweza kusema. Ukiongeza kitu kingine unaweza haribu. Bwana asifiwe. Kitu la kubwa nasema ya kwamba ni baraka na mafundisho ya baraka, na sisi watu tuende wapi? Nyumbani. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka kumshukuru Pastor wa Emkola kama na akiwa Rose, nimemshukuru kazi alifanya. Yeye alituma pesa nauli mapema. Siku hii ilikuwa siku ya Westlands Sub County Nairobi, lakini kwa sababu hawakuwa wameleta gharama yao na huyu akaakilisha yake, nilimpa hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama nimekuchorea tarehe yako ya baraka na mwingine alete atume fare yake kwa profesa na pindua deti yako inaenda kwa yule amelete pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu watu wanang'ang'ania baraka na programu imejaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wa headquarter wale wanafanya kwa ministry, simameni. Nataka tu jina na title yako. Kristo.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Amani, nikiwa katika idara ya elimu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mrembe, mrembe tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko tuna katangazo kidogo. Mkutano ya Mothers Week inaanza tarehe 10 na itaishia kwa sub county tarehe 16. Na ninaomba kwa roho ya kunyenyekea, tuliomba kila assembly ilete kiti ya green. Kwa hivyo wacha tukutane siku hiyo mkiwa na registration na kila assembly kama imebeba kiti ya green, na mubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Damarondiso Hospitality Nineve. Asante.
Bwana Yesu na asifiwe. Mhubiri Timothy Nyimende, mhubiri wa Nineve.
Mhuma Daniel, Associate Director Muziki, nyimbo ziko tayari. Assemblies tafadhali, na viongozi ambao tuko hapa tushirikiane tuzichukue ili tuanze kujiandaa mapema. Asante.
Kwa majina mumwite ni Right Reverend Livingstone Bumbe Osieko, karani wa Chief Ministers Nineveh Headquarters Ministry.
Paul Sikobe, Media and Communication Department Headquarters.
Estika Harrison, usalama, uchunguzi na upelelezi.
Ansazuna Development.
Haya, media.
Zedekia Mgimba Bini kwa IT.
Hao wengine ni wa counties, eh?
Hamjambo wote. Hamjambo tena. Mimi ni furaha kufika huku. Ni mara yangu ya kwanza. Kwa majina najulikana kama Peter Odari, Associate Director in Media and Communication, Nandi County.
Askofu, daktari na madhabahu yote, msalimu kwa jina la Yesu. Mrembe, mrembe, mrembe. Mimi nikisimama hapa naitwa Lukas Amuli nikiwa Organizing Secretary, Media Department, Nineveh Headquarters.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla niwasalimie, wacha nisimamishe koo. Nakumbuka kuhani akituuliza koo ni nini. Koo wangu karibu. Pigieni makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Profesa, salimiane katika jina la Yesu. Amjambo. Jambo tena. Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Washiriki wote kwa jumla tusalimiane katika jina la Yesu. Amjambo. Jambo tena. Jackson Amuli, Co-Front Finance.
Bwana asifiwe. Bado tunangoja probation ishe. Tuseme acting hapo. Askofu Mkuu Profesa John Mweresa Kivuli, Daktari Gladys Mweresa, makuhani, viongozi mbalimbali, mrembe bosi. Mrembe kande. Mbona hamna furaha? Pigieni Yesu makofi. Nimeombwa na PSA ninene jambo kidogo kuhusu profesa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasema profesa aliokota degree yake. Amen. Alifanya nini? Profesa aliokota wapi degree? Hebu mtu anijibu. Kama wewe unaweza kwenda kuokota, enda ufanye nini? Enda ufanye nini? Profesa, sitaki kuanza na primary sababu hiyo ni kidogo, kila mtu hapa ako na primary. Sitaki kuenda kwa secondary, wacha niende kwa high school. Alisoma Kakamega High School. Semeni Kakamega High School. Semeni Kakamega High School. Mnajua mahali iko? Ni shule ya district ama ni national? Simpigie makofi. Haleluya. Nakumbuka alisoma na mjomba wangu Jacob Amuli, wenye mnamjua, na walikuwa classmates na walikuwa marafiki. So mkiona nikitembea na yeye msifikirie ni kujipendekeza, ni damu. Semeni ni damu. Semeni ni damu. Simnipigie makofi. Haleluya. Alipotoka Kakamega High School alipata TSC number. Inamaanisha alikuwa mwalimu katika shule ya Kivagala. Semeni Kivagala Secondary School. Ako kwa orodha ya walimu wa Kenya, ako na TSC number. Najua hata siku hizi amesahau kwa sababu ya masomo, lakini anasema anaijua, atawakumbusha. Mpigeni makofi. I'm just trying to lay a basis why when he is preaching, you will realize he is more of a teacher than what you people expect. Those people who jump from left to right. Oh, hallelujah. Hallelujah. Alipotoka hapo, alienda Zambia. Semeni Zambia.
Semeni Zambia. Chuo kinaitwa Mindolo Ecumenical College, right? Mindolo Ecumenical College. Semeni Mindolo Ecumenical College. Wangapi wamefika Zambia? Hebu tuinue mkono. At least mimi nimeenda kwa Uganda, lakini Zambia nitaenda, askofu nitaenda. Nipigeni makofi. Sasa huko alipata diploma katika mambo ya Biblia. Akaenda Pan African Christian College. Mngekuwa hata na kalamu mngeandika, ili wakati mnapo defend kiongozi wenyu you have the facts. Alienda Pan African Christian College. Bwana asifiwe. Haleluya. Akapata theology degree katika theology. Huyo ni mtu hajasoma? Huyo ni mjinga? Huyo ni mtu amesoma? Simpigie makofi. Akatoka hapo akaenda Singapore. Singapore, na kuheshimu mzee. Alichapa masters ngapi? Mimi hata sijui zingine, lakini nakumbuka intercultural leadership, masters in intercultural church leadership. Hizo zingine ukikuja nitafanya hiyo research, hapo ilinipotea kidogo, lakini alichapa miaka mingapi? Akaenda Amerika. Alienda wapi? Akaenda UK, amenikumbusha, thank you. Akaenda UK. UK iko wapi? Kwenye malkia yuko, eh? Bwana asifiwe. Tena akachapa masters ingine. Akatoka kule akaenda USA. Semeni USA. USA ni kusema nini? Mtu ainue mkono atuambie. Madam tuambie. What is USA?
United States of America.
Just say loudly.
United States of America.
Mpigeni makofi. Umesikia ni United States of Kimarako. Hello? Na ukienda kule unaenda na baiskeli. Utaenda na hiyo gari ambayo anaendesha. Unapanda nini? Unapanda nini? Unapanda nini? Tupigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amefanyia kazi Israeli. Mimi nashukuru vita yenye ilikuja ni neema. Sema, niulizeni kwa nini? Mnaniuliza? Oh, mnauliza mimi? Kwa sababu ya hiyo vita akakuwa doctor. Pigeni makofi. Because kwa viongozi wote ambao wamepata vita katika makanisa yao, wengi wao huwa wanafanya nini? Wanawacha. Resilience. Semeni resilience. Semeni resilience. He was selected as one of the leaders of African founded churches ambaye aliweza kupigana na vita vikali na akashinda. Na sio kwa hiari yake, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Mpigeni makofi. Akaitwa Dr. nani? Dr. John Mweresa Kivuli. Hello. Hello. Bwana asifiwe. Israel became the fastest growing church in Kenya and in Africa. Fastest growing church. Bwana asifiwe. Hebu chukueni Waisraeli wa Chadiva. Mimi naitanga Wachadiva because siwatambui sana. Kama huko hapa pole. Wachukue Waisraeli wa Diluma. Wachukue Waisraeli wa Busisa. Wachukue Waisraeli wa Paragamo Bede. Wachukue Waisraeli, niliona mwingine yako kule Nyakach. Bwana asifiwe. Ukiwaunganisha wote wako chini ya nani? Na wengine wako hapa Bunyore, Israel 42, Israel 43, Israel Kenya, Israel United, Israel New, Israel Old. Yote iko nyuma ya nani? Kuna kiongozi ambaye anaitwa profesa kwa hayo makanisa. Sasa mnataka kwenda wapi? Halo? Si tujipigie makofi. We lead as others follow. Amen? So, kwa sababu ya kuwa na makanisa mengi ambayo ameweza kuya, inaitwa kumentor. It's called mentoring, right? He has mentored very many leaders.
Mpaka saa hizi tunaenda kumzika mmoja wa maaskofu ambaye yeye ndio alimenta. That is why anaitwa profesa. That is why anaitwa nini? That is why anaitwa nini? Sio ati profesa kwa sababu yenu nyinyi, ni kwa sababu ya hiyo makanisa mnaiona yote, dunia nzima imemrecognize. Tujipigie makofi. Haleluya. So hivyo mkiambiwa mkuje tuwapatie certificate, hamtaki. Tuwapatie diploma, hamtaki. Tuwapatie degree, hamtaki. Tafadhali, Chief Minister wa Emuhaya Sub County, fungua shule. Kama haijafunguka, muombewe leo, tuanze masomo, tupate maprofesa na tupate madaktari ili tuende mbele. Amen. Oh, haleluya. Haleluya. Ukiweka kuni na kuni inawasha kuni nyingine. Amen. Si ndivyo bakora? Kuni na kuni inawasha kuni nyingine. Do you know what I'm saying? Wakati mama naye alikuwa anabaki nyumbani, akaanza kufanya masomo, wengine wanafikiria alipewa tu. Hallelujah. Some of us, we grew from that home. Na kuna wengine na wengine na wengine. And she was given the doctorate title because of her good motherhood. Mpigieni makofi. Mpigieni makofi. So kama kuna mahali degree na certificates na professorship na doctorate zinaokotwa, tafadhali nionyesheni. Hata mimi nimesoma, nimefika degree, nimejaribu masters, bado nang'ang'ana, sijafikia. Nionyeshe niende niokote. Mungu awabariki.
Tupigie makofi. Asante sana, asante sana. I'm supporting what you have said. Anasema mambo ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba wetu angekuwa na elimu, Israeli ingekuwa imezama. Bwana asifiwe. Hata mimi nikiwa mmoja advisor wake nilimwambia baba askofu, hao watu watatumaliza bure. So, naona watu wanatupenda sisi, tufungue kanisa yetu, watafuata tu sisi. Akaniambia, Enzo, umeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilijua hiyo, nilikuja kutambua kumbe ni elimu ambaye alikuwa nayo, alikuwa amefocus, ameona mbele kuliko hawa ambao wanampiga vita. Wakati alienda kule kotini, alichallenge advocate wetu hakuja, lakini alisimama kotini mwenyewe na akatetea hili kanisa. Jaji akasikiza, akasikiza, akatuambia endeni break nje. Kufika tu kurudi, tunasikia kwamba Mweresa ndio kiongozi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio pia imenifanya hata mimi niliingia darasa nasoma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoenda kuhubiri mahali, ujui mahali unaanzia kuhubiri, na wanasema kwani hao wako na profesa, na ona vile mtu wake anahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Right Reverend Michael Enzo nikiwa PSA. Makohani wetu karibuni. Makohani. Makohani simama. Makohani. Makohani ni watu wa heshima sana na ni watu wa mafuta. Na hiyo tu tunataka kupeana saluti yetu kwa mfalme wetu wa makohani. Tuseme Baba tuko karibu Emmukola Assembly. Karibu Emmukola Assembly. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Asanteni sana makohani, tukae chini. Retired ukiwa pia ni senior priest, nakupa nafasi kusalimia, alafu utampa edi wetu.
Baba wetu Profesa, mama wetu daktari, Ikhabi mirembe mirembe. Haleluya. Bose betsile inyanga ino khurwa okhunyola ikhabi, ndakhabasiesa mirembe bosi, mirembe cha Yesu, mirembe mirembe. Haleluya. Khukana nawe sendi retired officer, retired archbishop. Mundu yerebere retired, ndamurebere mbu profesa mwingine aliuliza kwa nini ukaretire, nikamwambia nilikuwa mwalimu nikaretire. Si nimekujibu? Mmesikia jibu langu? Kama ukiretire usiulize mtu ameretire kwa nini. Hapana. Tuzame ni uko. Na ikikufikia chukua. Usilalamike, chukua. Mimi nimechukua na nimefurahi kwa sababu mmesikia vile maofisa wetu wameongea. Kama kwa Israeli unaweza kumdharau mtu lakini kumbe anakushinda. Nimesema Kiswahili vizuri kweli? Waweza kumdharau mtu lakini anakushinda. Lakini unamdharau. Na lakini anakushinda mara 100. Kwa hivyo langu ni kwamba wale ambao wako ambao ni vijana, Israeli hii ambao tuko sasa, tusijaribu kubadilisha Israeli kama makanisa mengine. No, Israeli ni Israeli. Ina philosophy zake, ina doctrine zake. Usijaribu kulinganisha Israeli na ACK na Church of God na wengine. Hapana, Israeli ina philosophy zake. Kwa hivyo vijana, wacha kubabaika. Juzi nilikuwa kijana, leo ni mimi ni mzee. Wanasema uongo? Juzi nilikuwa kijana, lakini leo ni mimi ni mzee. Na huyu bado profesa, yale amepitia, kama ungekuwa wewe ungesarenda, unasema no, I don't care, wacha niende, sitaki hii mambo. Lakini profesa, nakushukuru. Nakushukuru. Mungu azidi kukupa hekima na uwe na huo moyo mgumu, usirejee nyuma. Kile kilishtua siku moja ni kwamba waliniambia tumezika Mweresa. Nilisikia roho antume nakata nakata nakata, wamezika Mweresa. Mweresa amemzika namna gani? Oh, babukwiri bobo bwe bila Mweresa, atemana Mweresa kawe. Mbabola ujinga. Kumwambia toka nje. Tukutembeshe, tuanze na Bunyore, tukutembeshe. Tuone yule mwanamume atakuja kushika wewe na tuone yeye ndio nani. Kwa maana kholo usuda kutia. Usiwe ambi kwa msikiti ala. Sikwatao. Kwenye uno msacha wewe msacha wewe mbwena na bwana mbwena na era mbwena. Kuleo na mtira. Kutoka siku hiyo askofu alianza kutembea na hakuna mtu alimshika mkono. Na mimi na filosofia moja. Mtu akikushinda amekushinda, wachana na yeye. Mimi nimwambia hakuna mtu atakayesimama kwa Israeli na akushinde. Hakuna. Na hakuna. Hakuna. Hata waje namna gani hakuna. Lakini tuzidi kumwombea kwa sababu ana maadui wengi. Ana maadui wengi. Tuzidi kumwombea. Lakini wale ambao ni vijana, usitetemeshwe. Na kila Mungu amekupangia yuko. Na usilalie bahati ya mwenzako, yako iko. Nasema nini? Usione mtu anaendelea unaanza kupiga vita, pana. Wachana na yeye, tafuta yako. Yako iko, Mungu amekupangia na yuko, utapata. Kwa hiyo mafupi nasema kwamba sisi ambao tuko, tafadhali tushike Israeli mkono wote. Na kitu ambacho naomba Israeli ni hiki.
Tuchukue Israeli kama kanisa letu. Mtu akishika Israeli amekushika. Mtu akitusi Israeli amekutusi. Hapo when you honor the church, then that church is yours and no one can play with it. Lakini ukisema ni kanisa la profesa, kanisa la profesa namna gani? Si lako. Na kama la profesa unakuja kufanya nini ndani? Unatafuta nini ndani yake? Kanisa ni letu sisi wote. Let us own the church. Mungu awabariki. Ndio.
Baba wetu na mama wetu na viongozi wa ngazi ya juu, hamjamboni wote. Jambo tena. Asante. Asante. Haleluya bosi. Mrembe duto. Awinjo kudwoka maber nyiso ni unyalo winjo gima awacho. Ok adwar wacho gimoro kawuono. Gima dakwayo jo-Israel motelo, bedu gi rieko.
Waisraeli ambao mko hapa, muwe watu ambao mko na akili.
Samoro unyalo kia ng'at ma un go ni en ng'a.
Mnaweza kuwa hamjui mko na nani hapa.
Kane wachiemo e ot kucho,
Wakati tulikuwa tunakutumia chakula kule,
Bishop nowacho ni obiro dhi kamoro.
yeye alisema kwamba amepitia mahali fulani.
Kendo nowacho ni onego gino obed machiek.
Anasema kila kitu lazima iwe tayari.
Koro uneno seche mukalo,
Vile mlipita,
to chiemo man kuome donge idwa miyou sani.
sasa chakula ambacho yeye alicho nacho anataka kutupatia.
An koro ok adwar wuoyo gimoro.
Mimi siwezi kusema mengi.
Adwaro ni ubed gi rieko mamalo.
Mungu awape akili.
Neuru kuma Nyasaye osetere nying manie Israel.
Tumuone mahali Mungu ameweka kanisa la Israeli.
Nyingno nyaka udwar gima nie iye.
Lazima mtafute nini iko ndani ya Israeli.
Kukia gima nie i nyingno,
Hamwezi kujua nini kiko ndani.
ubiro chalo joma omer.
Mnakaa watu ambao ni walevi.
Naneno ka jotelo man ka omer,
Nimeona watu hapa ambao wako hapa wengi wao ni walevi.
we umer. Sama uneno ruoth obet ka, ng'ad weche gi.
Msilewe. Mkilewa zaidi mnakata maneno.
Ka nitie jotelo midwa ni mondo ochungi,
Mkitaka watu ambao wanatakana wasimamishwe, msimame muweke mpae mkono.
wachnegi ni chung'uru tufwa kama. Kik uwuor nokiagi.
Anawajua nyinyi nyote, anawajua.
Ong'egi. Atieko.
Nimemaliza.
An mawuoyo, an Petro Agutu Ondiek.
Mimi ambaye nimeongea anaitwa Petro Aguto, ndiye anatoka kule Nyakach, inaitwa Wasai.
An nyathi monyuol e piny Nyakach, dhoot matin mar Wasai. An ng'ama ne Nyasaye oluongo e Israel.
Mungu alimuita kwa Israeli, lakini mimi bado ni mtoto.
Pod atin nyaka kawuono e piny. Koro adwa wacho kama, uyiena mondo arwak wach,
Nasema hivi, mnakubali ya kwamba nikaribishe viongozi?
nikech maguno userwako.
Viongozi wenyu mumewakaribisha.
To koro adwa rwako Nyasach Israel
Sasa nataka kumkaribisha Mungu wa Israeli ili atuongeleshe.
mondo owuonwa. Ikna lweti kama.
Seshi, inua mkono wako.
Ikna lweti kama.
Inua mkono wako.
Koro lweti no be adwa ni ibede gi luor.
Ukuwe na heshima kwa hiyo mkono.
Ng'ama omiyi lweti no,
Nani alikupa huo mkono?
pamne mondo ong'e ni nomiyi lwedo.
Piga mkono ni kama hutapiga siku nyingine.
Abiro wacho na achiel ariyo adek.
Na atasema 1 2 3.
To kasewacho to iluw mana marano.
Na akishasema muangalie vile anafanya.
Achungo mama, to mama rwakonwa wach.
Na nasamisha mama. Na mama tukaribishe kiongozi.
Achiel ariyo adek.
1 2 3.
Kendo, kendo, mama wetu, daktari, weka karibu madhe, tuzungumze na watu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Profesa pamoja na viongozi wote na wageni wakiwemo ndani, katika jina la Bwana mjambo. Jambo ya furaha, jambo ya baraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikia kitambo anasema kila mtu, kila mtu, kila mtu tayari, kila mtu sikiliza, kila mtu tayari. Mlisahau na mliimba mkiwa Sunday school. Kwa hivyo mlembe bosi, mlembe, mlembe, mlembe wana wa Daudi, mlembe wana wa profesa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnapenda nani? Kwa hivyo najua kwamba sitaenda kwa mambo mengi, wamesema tusilewe. Hata mimi nilishtuka nikasema kwani tumekuja hapa kulewa?
Na Roho akaniambia tunakuwa na maneno matamu na tumesahau matamu zaidi. Bwana asifiwe. Na mlikuwa mmetegea tangu wiki ianze, nikisema kwa ufupi, tangu wiki ianze mkisema tutakuwa na baraka. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa ametegea baraka ya leo, akipokea ana matarajio yake mbeleni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na matarajio mpaka unyenyekee. Ukiwa na matarajio mpaka unajivunia, kwa sababu ukiwa na furaha ukienda kupokea hiyo baraka inakuwa na faida kwako. Amen. Ningesema vile kiongozi amesema, kiongozi mmoja amesema hapa kuhusu kuingia darasa. Sisi wengine tulikuwa wajinga. Ukisoma mpaka darasa la kwanza ama la tatu la kitambo, unasema mimi nilisoma. Kwa hivyo, na kumbe kuna certificate. Certificate yako ikiwa hapa, tena mbinguni certificate yako hii iko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wamama, wazee, vijana kwa wasichana, msisusie kusoma. Kama ile ya kusoma kwenda kutafuta kazi imekushinda, ingia chuo cha Biblia. Grace yako hapa anasimamia. Kwa hivyo mkifungua hapa vile wamesema kiongozi wa hapa, itasaidia hawa, mtainuka sana, kwa sababu tuna manufaa ndani ya hiyo mafunzo ya kibibilia na tunaendelea. Hata mimi bado niko kwa darasa, natokanga hapa naenda Kisumu na natarajia kupata zaidi mafunzo ya kunisaidia aidha kulinda familia, kulinda community na kadhalika. Kwa hivyo tuwe na vyeti mingi zitatusaidia tena kufanya kazi hata pamoja na serikali. Kwa hivyo sitaenda kwa mambo mengi kwa sababu wanasema tusilewe sana. Tusilewe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua hapa Bunyore mnasikianga once. Hamsikiangi mara pili, mnasikia once. Kwa sababu Ninewe ni mbali kwa moja, lakini hapa ni karibu. Ingia masaa mawili imetosha wewe kwenda kufanya kazi yako nyumbani na kwenda kufanya masaa zingine unafanya kazi ya kanisa ya masomo yako ikuinue katika maisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitaenda kwa mambo mengi, najua kwamba tumejilinda siku ya leo, na ujivunie kulinda kwako, utapokea kila ambayo unahitaji siku ya leo hapa. Tuna chakula kizuri kile ambaye kimefanya nini? Kimekuja. Na kimekuja pengine kwa mwaka once. Kwa hivyo ukipoteza itakuwa shauri ya hao viongozi, itakuwa shauri yako. Kwa hivyo nataka kusimamisha profesa, naye yale ambayo Mungu amempatia awapee, nanyi utege masikio. Profesa, karibu.
Tuombe. Tuamini kwa maombi. Ewe Jehova Mwenyezi Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, mteule amesimama kuwa hekalu lako siku ya leo ya baraka, mpatia neno kutoka kwako. Vile wewe ulipanga maneno utakuwa siku ya leo, mpe yako, nyang'anya yake. Hayo tu ndio mimi naomba machache kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Asante. Mungu ni mwema kila wakati, sio? Salimia mwenzako, tuanze safari pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
It's important for us to be aware that God is for all of us.
Ni muhimu kwetu kuweza kutambua kwamba Mungu ni wetu sisi sote,
Even those who don't come to church,
hata kwa wale ambao hawaingii kanisani
they are God's people.
ni watu wa Mungu.
Even the drunkards you see,
Hata wale walevi ambao unawajua
even the prostitutes you see,
na makahaba ambao unawaona,
even the murderers you see,
Wale wauaji ambao unawajua,
Even the most stupid people in the world,
hata wale watu wapumbavu zaidi duniani, hata wendawazimu, hata watoto, hata wanawake, hata wanaume, hata wazee,
even madmen, even children, even women, even men, even old people, everybody and anybody who exists on this planet belongs to God.
kila mtu na yeyote aliye hai katika hii ulimwengu ni wa Mungu.
And so if you do not take care of God's people,
Na kama huwezi ukawapa ulinzi watu wa Mungu,
you'll be responsible.
utahukumiwa, utajukumika.
So it's important for us to live this world peacefully.
Basi ni vyema kwetu kuishi duniani kwa amani.
You are not brought into this world to destroy others.
Haujaletwa duniani kuweza kuharibu wengine.
You are brought into this world so that you can show God's love.
Umeletwa duniani ili kwamba ukaweze kuonyesha upendo wake Mwenyezi Mungu.
So if you become a murderer,
Kama wewe ni muuaji, utakufa.
you will die. One day you will die.
Siku moja utakufa.
However long you take, one day you will die.
Haijalishi utaishi kwa muda gani, lakini siku moja utakufa.
And you will be